Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Mtazamaji wa Gilly Bonny Online TV, ni matumaini yangu kwamba u buheri kabisa wa afya na unaendelea majukumu yako kama ilivyo kawaida. Mimi naitwa Gilbert Boniface Gilly Bonny. Ninayo furaha kubwa kabisa kukukaribisha katika mahojiano maalum na mwenyekiti wa baraza la vijana wa CHADEMA Taifa, anaitwa Patrick Ole Sosopi. Ni mengi sana ambayo tunakwenda kuzungumza naye, lakini wengi mnafahamu kuna mambo mengi ambayo yanaendelea nchini mwetu hivi sasa. Wapinzani wanadai demokrasia, lakini pia Sosopi nina taarifa kwamba amekaa madarakani kama miaka miwili hivi. Kwa hivyo tunataka tufahamu hali halisi ya baraza la vijana CHADEMA BAVICHA na mambo mengine mengi ambayo tutazungumza naye. Kwa hivyo karibu sana, fuatane nasi mwanzo hadi mwisho.
Kwamba katika uchaguzi huu ambao ni wa muhimu sana, unakwenda kutengeneza maandalizi mazuri ya uchaguzi wa 2020 wa madiwani na wabunge na rais, kuhakikisha kwamba vijana wanapata awareness kubwa kujiandaa na uchaguzi, kuhakikisha kwamba wanashiriki kujiandikisha daftari la wapiga kura, kuhakikisha kwamba chama kinakwenda kuwa na wagombea wazuri, na kuhakikisha kwamba uchaguzi unafanyika na kampeni zinafanyika na vijana wanashiriki na tunatangazwa kwa gharama ambayo tunaamini tunapaswa kuingia. Tutahakikisha kwamba wagombea wetu kama baraza wanakwenda kutangazwa katika maeneo nchi nzima. Wakati mwingine na wakati wote tumekuwa tukieleza kwamba hatutakuwa tayari kucompromise na maamuzi ya wananchi. Tutaheshimu maamuzi ya Watanzania wanapotuchagua, na BAVICHA tutahakikisha tunasimamia kwa gharama yoyote kuhakikisha kwamba wananchi wanapoamua kutuchagua. Tunajua ziko njia na mbinu nyingi ovu za watawala kutaka kutangaza matokeo ya kwao badala ya kuheshimu maamuzi ya wananchi. Hili hatutalikubali. Tunajua kauli mbalimbali za rais ambaye amezitoa wakati mwingi akiwatisha, akitoa maelekezo kwa wasaidizi ama wateule wake kwamba mkurugenzi, nimekulipa mshahara, nimekupa nyumba, nimekupa gari, nimekupa ulinzi, alafu kamtangaze mtawala. It's a warning. Ni warning kwa wasimamizi wa uchaguzi wote. BAVICHA tumejiandaa. Hatutegemei kura ya Mtanzania yeyote kupotea. Na wakati huu tutakuwa tayari kulaumiwa. Tume ya uchaguzi ihakikishe inakwenda kusimamia haki. Watanzania wameichoka CCM. Watanzania hawahitaji CCM. Japo tunajua nguvu kubwa ya CCM inatumika kutaka kuendelea kubaki madarakani. Hawa wanaokwenda kusimamia uchaguzi wajue wana jukumu moja, ama ni kuheshimu maamuzi ama maelekezo ya watawala, ama wakaheshimu maisha yao, kwa sababu maamuzi watakayokwenda kuyafanya yataathiri maisha yao na ndugu zao. This is straight, na hatutaacha kueleza ukweli. Hatutakubali na hatutamvumilia mtu yeyote atakayetaka kufanya maamuzi ya kutokuheshimu maamuzi ya wananchi. Tutadili nao. Hatutadili na anayewatuma, tutadili nao direct this time.
Kudili nako kwa namna gani Mheshimiwa Sosopi? Maanake mara nyingi tumekuwa tukiona sio wewe tu wa BAVICHA, lakini hata ngazi ya juu viongozi kama Mheshimiwa Freeman Mbowe na kabineti yake wote wamekuwa wakitoa matamko kama haya kwamba hatutavumilia, lakini hatutavumilia namna gani? Matamko yanabaki kuwa matamko tu.
Tulishawahi kueleza wakati mwingi tu kwamba kuna wakati wa Tanzania watatamani tutoe matamko na hatutatoa matamko. Fursa hii ambayo leo tunaitumia kueleza na kutoa matamko na kutoa warning na kutoa opinion zetu na kutoa alert kwa watawala, kuna wakati hatutakuwa nao tena. Utakuwepo ni wakati wa action. Na wakati wa action ukifika, hatatafutwa Sosopi, sababu Sosopi hatafanya, ila kwa sababu sisi tuna wajibu wa kusema wakati wote. Sisi tuna wajibu wa kupiga kelele wakati wote.
Wanachama wetu wanatusikia, Watanzania wanatusikia, na kuna wakati umefika na Watanzania wanasema enough is enough. They have nothing to lose zaidi ya kupambania haki yao, zaidi ya kupambana na wanaopoka haki yao. Hili halitakuwa la kwetu, ila tutakuwa tumeshatimiza wajibu wetu wa kueleza ni akina nani wanaopoka haki ya wananchi, maamuzi ya wananchi, dhuluma inayofanyika, kadhia ambao wananchi wanaipitia, wanafanya maamuzi hivi, lakini yanabadilishwa wananchi watakapoamua kuchukua maamuzi. Kwa sababu ya kelele zetu hizi hizi ambazo mnasema ni matamko, ambao mnasema hayafikii mwisho, lakini mwisho wake unakuja, na huo mwisho wake ukifika tutaombwa tuzungumze, lakini hatutakuwa na huo muda tena, kwa sababu tulishazungumza na hakutaka kusikia. Ni wakati mwafaka watawala wajue kwamba hakuna jambo lisiokuwa na mwisho, hakuna marefu yasiyokuwa na ncha. Wataweza kunyang'anya, wataweza kufanya uhuni wa kila namna chaguzi zote. Kuna wakati unafika na unakuja. Na mwaka huu 2019-20, na kwa namna ambavyo Watanzania wana msongo mkubwa na maumivu makubwa na mzigo mkubwa, sidhani kama watakuwa tayari kusubiri maelekezo yetu, kwa sababu tushatoa maelekezo. Watakwenda kufanya maamuzi, na maamuzi hayo yanaweza yakaleta sintofahamu katika taifa. CCM, tume ya uchaguzi na vyombo vyote vinavyodili masuala ya uchaguzi wanahitaji kuliona jambo hili serious. Waruhusu maamuzi ya Watanzania na waheshimu maamuzi wa Tanzania kwenye ballot box. Wakati utafika hakutakuwa na ballot box tena. Hii ni fursa ambayo watawala wanahitaji kuona kwamba nchi hii haina wajinga, nchi hii sio wapumbavu. Na hata kama ni pumbavu, wanasema kwamba wazungu wanasema unaweza ukadanganya watu wote, sawa, lakini si muda wote. Unaweza ukadanganya, you can fool all the people but not all the time. Huu ni wakati wa kueleza Watanzania, huu ni wakati wa kueleza watawala kwamba wakati wa kuwadanganya umeisha. Lakini waliweza kuwadanganya Watanzania kwamba sisi mnashinda, lakini tumeweza kuona kwamba sisi haishindi, ila nguvu kubwa inayotumika na dola, na hawaona hata aibu. Uchaguzi mdogo hapa Ukonga na hizi by elections zimefanyika, nguvu kubwa inayotumika na jeshi la polisi. Ni aibu kuona leo box linakwenda kuibwa kwenye kituo cha kupigia kura, watu wanakimbia nalo, na vyombo vya habari vinatoa breaking news. Baada ya lisali moja box lile linarudishwa lilikuwa na karatasi. It's shame. Ni aibu katika taifa hili, haliwezi kuendelea kuvumilika wakati wote.
Okay. Mheshimiwa Sosopi, ninalo hapo hapo kwenye uchaguzi ulipozungumzia. Kuna vijana ambao mliwaamini mkawapa nafasi ya kwenye nafasi ya ubunge, nizungumzia achana na tuzungumzie nafasi ya ubunge. Kwa mfano pale Simanjiro mlimwamini James Ole Millya mkampa nafasi akagombea, baadaye akawakimbia. Pale Serengeti pia akawakimbia. Na ni vijana ambao mmewaamini, na hapa hapa umesema kwamba kuna vijana ambao mnawakuza. Wakati huo huo mmekuwa na malalamiko kwamba CCM wanawanunua wabunge na madiwani na viongozi wenu. Kipi ni kipi?
Hatujawahi kulalamika kwamba CCM wananunua wabunge wetu au madiwani. Ni ukweli kwamba wanaonunua. This is black and white. Yani hii haihitaji kufunika funika. Madiwani wetu wananunuliwa, wabunge wetu wananunuliwa, wanaahidiwa kupewa kugombea nafasi tena hiyo hiyo. Yani ni ajabu kwamba mbunge anajiuzuru bunge alafu anapewa the second day anapewa nafasi ya kugombea ubunge. Hata mtu mjinga anaelewa tu kwamba this is a real business. Yaani hata ndani ya CCM hawaruhusiwi tena kufanya kura za maoni, kwa sababu biashara iliyofanyika kati ya hao waliohama kutoka Chadema kwenda CCM, na siku ya pili yake, yani usiku anahama, asubuhi anateuliwa kuwa mgombea. Hata na umeona Kule Monduli na maeneo mengine mengi, wana CCM wenyewe waliandamana wakapinga kwamba huyu aliyekuja tumtaki, hatuko tayari, lakini nguvu iliyotumika. Ndio maana wakati mwingine tunaeleza Watanzania, for the time being, katika kipindi hiki cha awamu ya 5 hii hakuna CCM. CCM imekufa. Yaani Chadema na vyama vya upinzani tunashindana na dola, jeshi la polisi na serikali, machinery. Wakuu wa mikoa ndio wenye vitu wa CCM wa mikoa, wakuu wa wilaya ndio wenye vitu wa CCM wa wilaya, wakurugenzi ndio makatibu wa CCM wa wilaya, madasi hao sijui ndio makatibu wenezi. Yaani sasa hivi tuna deal na machinery ya state. CCM haipo tena, hatushindani na CCM. That's a fact. Unabishaje? Ukimwona leo CCM anayefanya kazi au anayeonekana akibwabwaja kupiga kelele kutaka yeye amepewa kazi maalum bwana Polepole kuhakikisha kwamba anafanya negotiation na viongozi wa upinzani. Yeye ndiye anakwenda anafanya negotiation, wanaingia deal, wanasaini mikataba. Kesho diwani anaondoka, anateuliwa pale pale, mbunge anaondoka, anateuliwa pale pale. Kwa hiyo hili linafanyika ni biashara, na tumetoa ushahidi wa video, tumepeleka mpaka TAKUKURU. TAKUKURU wameshindwa kuprove whether we are right or wrong. Kwa hiyo haya yote yanayofanyika sio kwamba tunalalamika. CCM inanunua kwa vitisho, inanunua kwa fedha, inanunua kwa rushwa ya vyeo. Haya yanafanyika kila na unfortunately bad enough hata ya haya, kwa maana ya TAKUKURU, jeshi la polisi, usalama wa taifa wamelala, wameparalyze. Lakini kwa sababu they know kwamba kuna maelekezo nini kinachofanyika, kwa sababu hii biashara inayofanywa wanataka mpaka Chadema tulalamike. Mbona kuna wakati wanawakamata watu, yani tunashtukia tu kwamba kuna watu wamekamatwa, anahusishwa na masuala ya rushwa. Hiyo intelijensia CCM wakifanya maovu haifanyi kazi. Ni intelijensia pekee ambayo inafanya kazi ikiwa ina oppose CCM. Yaani intelijensia, jeshi la polisi, usalama wa taifa, TAKUKURU is only working ikiwa inahusu watu wengine tofauti na CCM. Ukiacha dagaa hivi vinavyokamatwa mtaani huku vinaonekana sijui vimepata rushwa, sijui walikuwa wanataka rushwa hivi, haya mapapa wanashindwa kudili nayo. Yaani ni kitu ambacho bado tuna wajibu mkubwa sana kama taifa kuona kwamba nchi leo imeshapoteza mwelekeo, nchi leo.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.